Jirani ni ndugu, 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 jirani ni ndugu weyo. Tukisameana wala tukipendana, tukipendana, tukipendana.
Jirani ni ndugu, jirani ni ndugu.
Eyo, hakika jirani ni ndugu.
Jirani ni ndugu.
Karibuni wasikilizaji wapenzi, tunawashukuru kujiunga nasi kusikiliza hadithi ya wakazi wa Bondeko kupitia kipindi chenu kipendelevu Jirani ni Ndugu. Jirani Ndugu ni kipindi ambacho kinatungwa na kutayarishwa na shirika Search for Common Ground SFCG pa Bukavu. Katika kipindi kilichopita episode 304, historia ya maisha ya Bondeko ilihusu mtu yeyote ambaye anaweza fungwa sababu ya maneno ya ulozi ana haki ya kujulisha kosa gani alifanya, na hata mtu mwenye kustakiwa ulozi ana haki ya kusikilizwa kwa njia ya masambo, na pia ana haki ya kustaki wakati haki yake inanyanyaswa. Tufahamu kama ulozi haiko infraction. Kila yeyote anaweza kufunga mtu ajili ya mambo ya ulozi, inakuwa arrestation arbitraire. Wapendwa wasikilizaji, tukumbuke pa Bondeko Mama Vandu ambaye ameitwa mlozi alifungwa, ila wakati watetezi wa haki za binadamu walifahamu, waliomba OPJ Magumu amwache huru bila shurti yeyote. Na Kabibi naye alishambuliwa na vijana wa Bondeko, walimshutumu aseme aliandika liste ya watu ambao watakuliwa kukaramu ya Bonane na Noel. Maisha yake iliokolewa kupitia msaada wa Kaporal Magumu. Itaendelea namna gani maisha ya Bondeko? Kisha kutangaza vipindi Jirani Ndugu kwenye maredio, tuendelea kupokea maoni ya wasikilizaji wengi kutoka ngambo na ngambo. Na kwa leo tunachukua maoni ya msikilizaji huu Msafiri Shombo, anakuwa mfanyabiashara na anaishi Pakamituga mu province ya Sud Kivu. Kisha kufuata kipindi Jirani Ndugu kuhusu hali ya majirani kusingiziana ulozi, alijiswali faida gani watu wanapata kwa kusingiziana ulozi. Wapendwa wasikilizaji, mwenye kuwa na jibu kwa ulizo wa msikilizaji huu anaweza kutolea nayo, na jibu hiyo itasaidia kutengeneza maisha ya Bondeko. Asante ndugu Shombo, kupitia wewe tunasalimia wasikilizaji wote wa vipindi vya Search for Common Ground Pakamituga. Tunajua mnakuwa wengi mkiendelea kupenda na kufuata vipindi vyetu. Basi wapendwa wasikilizaji, tufuate kipindi ya leo episode 305 inasema nini kuhusu maisha ya Bondeko. Maoni yako itasaidia kutengeneza maisha ya Bondeko.
Usikilivu mwema.
Madam Magambo. Mara watu wenyewe mfungulia magari mlango wa lupango. Asante sana.
Basi nifanya, karibu Honorable Jolie. Karibu sana dada.
Estare mama wa kusomba.
Mama e. Furaha gani kuwapokea sai hapa kwangu? Honorable Jolie.
Abe.
Leo papa Mshaganji umekuwa kutembeza.
Ndiyo, tangu wiki yenye ilipita tuko natumika na papa Mshaga. Ananisaidia sana mumakurse zangu kabisa.
Karibu basi munyumba bandugu, karibu muko kwenu.
Yi, hatutaikala hata. Papa Mshaga, patia basi mama wa kusomba ile invitation yake.
Invitation?
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
Ndo Honorable Jolie na Ministre Fiston nafika sasa.
Yi.
Ndio nilikuwa najiuliza.
Ah.
Nini naweza bakutanisha nyi wawili saa hii?
Yi, hayakuwa invitation ya
Vya mzuri kabisa.
Haiko vya ndoa.
ndoa. Hayakuwa invitation ya ndoa mama wa kusomba. Utenda representer batetezi yake ya binadamu matele zenye banabunge biko na organize mule mkapitali.
Navyo ni vya mzuri tu kabisa.
Vyote tu ni vya bien.
Injo ya kwanza mimi nasikia kabisa institution kabambi sa vile Assemblée Nationale inajihusisha na mambo ya haki za binadamu. Papa Mshaga, na tutakuwa nawe kule kwa atelier yetu.
Nani wangu kunipatia ile kibali? Mwende tu kule, mtakia na siku kutufundisha yenyewe watawafundisha kule.
Mama hii safari ya kushitukia, sijui ndatosha wapi franka atike. Ndaenda kule.
Usijisumbue mama wa kusomba juu ya franka atike. Fasi ni utakuwa unalala na chakula vyote vitagharamiwa.
Kesho asubuhi papa Mushaka takia kutwala kusudi twende pamoja kule kwa aeroport.
Merci sana dada, merci kabisa.
Jambo.
Jambo sana kabibi.
Jambo sana kabibi.
Mama kusoma nilikia kuona.
Nadhani abiko vya siri unaweza tusemea hapa shote tusikie.
Nilipenda nikuelezee we peke. Basi acha tu nikuelezee shida yangu.
Sema tu dada, sema.
Mama kusomba, nakia kuona kufatana na shauri nipatiaka. Mimi naendelea kukosa amani mamangu. Njo maana nilikuwa napenda nikopeshe franga kidogo, niende pana amo mashtaka yangu kula polisi.
Kabibi, usiogope mafi, usiogope.
Nabo.
Mimi naendelea kukuankuraje mbioko nafaa.
Natukana mimi namuencourager.
Ndiyo.
Hakuna hata franc yenye unapashwa lipa. Wende tu na mashtaka yako kule.
Kweli.
Kufuatana na sheria, hakuna franc unapashwa lipa kula polisi.
Wende tu kabibi, baikulipisha hata franga kidogo, unakia kutuona. Shi tutakutetea kabisa.
Tutakutetea, usiogope dada.
Aksanti, mimi naenda pima basi.
Courage kabibi.
Ewa, hata krizi na kuwaka maraba hii masiku inapitisha mipaka. Mi kaporali Magumu naanza kosa franga kuuza chupa ya pombe.
Ah, vie yangu. Hakuna, ni wewe peke ndio unajua crise. Eh? Isituzunguke tu kadogo tu mwenoke, tunazunguruka tu quartier moya. Utapata mainfraction tele. Eh? Na mainfraction kikua, sina ndio magovi yangu.
Wa. Njo na mimi niko nanungunika kuona infraction nazo hazionekani tena. Eh bwana, kuacha hii crise financière kushaongezeka crise ya mainfraction.
Haye tu vie. Haye tu.
Ndio.
Eh, vie Magumu. Mbona kozo ushazeka? Eh? Mwa hivyo ndeko. Ukose mainfraction. Mbona mainfrakata zinayala hivi vie?
Mon cher. Eh bwana, kama kuko zenyewe unajua, usinifiche nielezee.
Kurusako tu. Uniaidie tu kama utanipatia sécurité. Na utaona. Mimi nitarudilia ile bulangu ya zamani.
No.
Ndataka moto vie. Naanza tena tembea usiku na kuingia mapale. Utaona je tutapata mago.
Antuka mimi napinga ile mawazo yako. Nikisikia tu usalama bakaji na singizo, mimi nakufunga. Di, si polisi tulishapata mafundisho mengi juu ya usalama bananchi. Siwezi funga macho wakati mimi najua mtu mwenye yuko naendesha kazi ya voleur mais armé. Unasikia?
Kweli unazeka gra yangu. Eh, unaanza banga magasi. Mungu we. Kazi na utafanya tena juu tupate mago. Juu tutoke mwa Kristo. Eh? Lomba basi mère double chupa mwako hali tuanze kuikunywa sasa.
Sikia na unaanza nishimanga, ndalomba deni, ndailipa na nini mwenye sina hata matumaini ya kupata franga.
Mbona kitu tatuia sama umere wa? Mungu we. Tatusha mago wapi? Levier. Ndapatia idée moja bien. Ndatafuta wenzangu wawili. Bagangi mbili.
Bo.
Tunaingia mbalabala. Tunaanza tengeneza route.
Pale sasa.
Tunakuwa tunatia barrière. Kila gari inapase. Inatia mago tunatia msashe. Sasa tu magharibi inafika, tunaleta mago tunapanza.
Hii ni mawazo mzuri sana kabisa. Bapeti, msikule ni peke, inapa ile makuta te munaleta minjo mimi kwa mimi nazigabuli.
Hakuna shida vie bali ile yote tunakia kumeza na tunapanza pale. Ni bongo.
Antuka ewa, hapa sasa mimi naweza kula deni sasa.
Hiyo vie.
Mère double, tuletee chupa moja pombe kule.
Mbili vie, umwe mbili.
Leta mbili.
Okay.
Wakasema utonithamini wala ya kuningia akilini, usikika wakapiga jua wendo wa maishani, kisa wewe umeumbika mama.
Bulisha kucha. Busiku ya leo ikawia hata mara. Alo Honorable Jolie. Nishalamuka. Natokea mudushe hivi saa hii. Unasema nianze kwa mama kusomba? Okay, sawa. Sasa hivi niko nafika hako. Okay, sai mama, mimi nakuye. Asante. Hizi telefoni zinatusemeshaka bongo hizi. Mimi mwenyewe ningali natokea mbusingisi na danganya sasa ingia mudushe natokea mudushe. Mungu nisamehe. Kwanza mchana na bongo hivi. Bwana, niamke nicheleweshe.